Wiki kadhaa ambazo zimepita, msanii Harmonize aliweza kusema kwamba ataachia nyimbo mbili ambazo kwa upande wake atazitoa kwenye ile albamu ya Afro East, albamu ambayo kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kutaka kuona kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwenye albamu hiyo. Sasa Harmonize aliahidi kusema kwamba ataachia nyimbo mbili ambazo ataweza kuachia na video zake moja kwa moja. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanazisubiria na aliweza kutoa muda ambao ataziachia, lakini ilipofika wakati wa kuachia nyimbo hizo, Harmonize hakuonekana kabisa kukumbusha hata kuonyesha kwamba labda kuna tatizo fulani ambalo limeweza kutokea, tatizo ambalo limemfanya Harmonize ashindwe kutoa nyimbo hizo. Harmonize akakaa kimya kabisa na watu wakajiuliza kwamba Harmonize ni kitu gani ambacho kinamfanya aweze kukaa kimya na asiweze kuwafahamisha mashabiki zake kwamba nyimbo hizo ni nini ambacho kinafanya zisiweze kuachiwa. Lakini Harmonize akakaa kimya kabisa na watu wakaanza kujadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize labda anaogopa kuachia nyimbo hizo kwa sababu ya rebo ya WCB, kwa sababu anajua kabisa kwamba akiachia basi pale WCB mtu yoyote anaweza kaachia nyimbo ili kuweza kutaka kuiua ama kuziua hizi nyimbo ambazo Harmonize ameahidi kuzitoa. Lakini Harmonize hii si mara ya kwanza, kwani tumeona nyimbo nyingi tu akiwa akitaka kuziachia anakuwa na mfumo wake tofauti wa kuachia nyimbo hizo, kwa sababu anakwambia labda anaweza kukwambia kwamba leo mida ya saa 4 anaweza kaachia nyimbo, lakini muda ule ukifika Harmonize anajifanya hajui chochote ambacho aliweza kuahidi mashabiki zake. So watu wengi wamejaribu kujiuliza kwamba Harmonize labda ni muoga kitu fulani, kwa sababu hajaweka wazi sababu ambazo zimemfanya asiweze kuziachia nyimbo hizo. Lakini jana aliweza kuposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha kama ni video ya nyimbo hizo kati ya hizo ambazo aliahidi kuzitoa. Mojawapo aliweka teaser fulani hivi kwenye mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mida ya saa 4 usiku basi nyimbo hizo ataziachia akitoka pale kwenye show yake ya Mwembe Yanga ambayo itakuwa ikisimamiwa na Twist, kampuni ya Sayona ambayo imeweza kumpa uambasada kampuni hiyo, watakuwa wakisimamia show hiyo ambayo itafanyika pale Mwembe Yanga kwenye Jipoze na Twist. So Harmonize ameahidi tena kwamba ataachia nyimbo hizo mbili ama video mbili kwa siku hiyo moja. So tegemee kitu kama hiko, lakini Harmonize mwenyewe ameweza kusema kwamba yeye mwenyewe kwamba hizo nyimbo akiziangalia amezikubali kweli kweli, ndio maana ameweza kuwapa mashabiki zake kile kitu kizuri ambacho anakikubali hata mwenyewe. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho Harmonize sasa hivi ameweza kukiahidi ama ameweza kuwaahidi mashabiki zake. Endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.